Yesu asifiwe. Nipende kukukaribisha tena katika siku hii nyingine tena, siku nzuri ambaye leo ni siku ya maombi. Unaweza ukaleta mahitaji yako mbele za Mwenyezi Mungu, lakini kumbuka katika siku ya leo, kumbuka kuombea watu watano. Unaweza ukaombea familia yako, unaweza ukamwombea mume wako, unaweza ukamwombea mtoto wako, inawezekana ukaombea biashara yako na mambo mengine, lakini kumbuka wahitaji, kuna wafungwa, kuna wagonjwa, kuna yatima. Lakini kumbuka kutoa hitaji la moyo wako, lakini usisahau kuiombea biashara yako, lakini pia usisahau kuwaombea wafanyakazi wenzako. Aidha, kama umeajiriwa, kumbuka kumwombea na bosi wako kusudi maisha yaweze kwenda vizuri. Lakini katika kwenda ibada ya siku ya leo, ninataka tujikumbushe katika kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 6. Lakini somo la leo tunalipa kichwa kinachosema mitego ya shetani. Ni somo ambalo kila siku watu tunalizoea, lakini leo libebe katika uhusika mkubwa sana. Somo linasema mitego ya shetani. Biblia inasema ilikuwa siku moja ambayo hawa wana wa Mungu walikwenda kujihuzurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao. Unapokwenda kwenye kipindi cha maombi au unapoenda kufanya ibada ya maombi au ibada ya aina yoyote, shetani naye yupo, mtego wake anautega. Anaweza akakutega kwa kitu, anaweza akakukumbusha mambo. Yaani shetani kazi yake kukuletea hofu. Anaweza akakuletea hofu kwamba unakuja kanisani unamkufuru Mwenyezi Mungu, jana umezini, umegombana na mume wako, umegombana na mke wako, hamjapatana hivi na hivi. Hizo ni mbinu na hila za shetani kusudi uweze kuzijua. Unaishi na dada fulani hapo, unaishi na mtu fulani hivi, umeiba hapo zaka na sadaka. Hizo zote ni nini? Ni hofu. Kwa hiyo anasema ilikuwa siku moja, hata hii siku ya leo, ambaye hao wana wa Mungu walikwenda kujihuzurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao. Mstari wa 7 anasema Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko, huku na huko humo. Kisha Bwana akamuuliza, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Unaulizwa, je, umemwona mtumishi wangu fulani? Kwa hiyo unapokuwa katikati ya ibada na shetani naye yupo. Kwa hiyo ni kusihi mtu wa Mungu, epuka mitego ya shetani. Shetani ana njia nyingi, anaweza akakupofusha kwa ajili ya kumsahau Mwenyezi Mungu. Anaweza akakupofusha uende kwenye mpira, anaweza akakupofusha ukaona jambo hilo fulani unalofanya ni bora zaidi. Anaweza akasema umegombana na ndugu yako, umegombana na mama yako, au umegombana na mtu yeyote, kusudi akupofushe usifanye mawasiliano yako na Mungu. Nikupendekezee katika siku ya leo, nenda katika ibada, lakini ukijua hila za mwovu shetani zipo zinataka zikuangamize, kusudi wewe mtu wa Mungu ukate tamaa, usifanye mawasiliano na Mungu. Basi Mungu akubariki katika siku ya leo unapokwenda kwa ajili ya ibada ya maombi. Basi tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, asante kwa kuwa umesikia maombi yetu. Lakini hitaji letu katika siku ya leo ni kupata nguvu ya Roho Mtakatifu akae mioyoni mwetu. Msaidie dada fulani, msaidie kaka fulani. Lakini Yesu, tenda vile upendavyo na sisi tupendavyo, ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.